Ya kutosha kabisa. Sisi tunawajua Simba ubora wao, timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina wachezaji wazuri, lakini na sisi pia katika timu ambazo zipo kwenye ligi kuu, kuzungumza timu zenye ushindani, Lipuli haiwezi kuiondoa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Paul Nonga tutakuwa naye kwa sababu alipata ofa ya kwenda kufanya majaribio Malaysia. Kwa hiyo yuko huko anafanya majaribio, nadhani wiki yake ya mwisho, sijui kama sikosei, lakini tutakuwa naye.
Haya, nakiri kwamba Paul Nonga hatakuwa naye nahodha wake katika mchezo huu hapo kesho. Kwa upande wake kocha Sven Vandenbroeck wa wekundu Msimbazi Simba naye licha ya kukiri wamejipanga vizuri, lakini pia hali ya hewa nayo imekuwa na changamoto huko Iringa.
It's a good correlation between your first sentence, it's your first time in Iringa, and what you think about the game. But about the game, we have to play every game. There's no difference. It's an away game, so that's always a little bit more difficult. The weather was rainy yesterday, even this morning. So the pitch will be difficult to play on. But again, you have to play every game.
Haya, yeye anasema kwamba lazima wacheze kila mchezo wapate matokeo mazuri licha ya changamoto ya mvua tangu jana na leo huko Iringa. Yeye anasema kwamba watajitahidi kuhakikisha wanacheza katika kiwango chao, na yeye ni mara ya kwanza anaenda huko Iringa. Nielekee huko Iringa, naungana na mwanamichezo mwenzangu Barobaro Hosea Mchopa. Tuambie wadau wanasemaje kuelekea katika mechi hiyo ambayo itakuwa mubashara hapo kesho kupitia Radio 1.
Na kupata vizuri kabisa Khalid Msabaha kutokea mitaa Mikocheni, Dar es Salaam. Mimi niko mitaa Mashine Tatu hapa Iringa na nimezungukwa na wadau wengi kwa hisabati haraka haraka ni kama 35 40 hapa, wote wakifuatilia Sport Leo na wana hamu kuweza kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho. Naanza na mshabiki wa kwanza, bila shaka huyu ni mwekundu wa Msimbazi, uzi wake unajieleza. Sasa na majina yako. Simba kesho wanalipuli, wanasema ndo mwisho wao katika uwanja wa Samora,
Kwa jina naitwa Ramadhani Haji Kabilika almaarufu Kabilika. Kwa gemu ya kesho, na hakika Lipuli kwa kweli inabidi ajipange sana, kwa sababu kuna maneno maneno madogo madogo ambayo wanapenda kuongea na hizi kauli zinazalishwa na ndugu zetu wa upande wa pili. Kwa hiyo sasa ninachowaambia kwamba gemu ya kesho Lipuli anakufa mapema sana, yani sana. Hatutaogopa hali ya hewa na uzuri tumeshajiandaa.
Lakini Lipuli uwanja nyumbani wanafanya vizuri sana.
Haijalishi sababu mchezo dakika 90, lakini tunachoangalia kwamba mpango ambao tunaingia nao uwanjani umepangwa vipi.
Lakini wewe si mwana Iringa, kwa nini ushabikie Lipuli?
Hapana, mimi sio mwana Iringa, mimi kwetu Tunduru Songea, lakini Simba ndo kwanza.
Na Tunduru kuna Simba wengi. Utaanza na majina yako mawili na utaambie tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho.
Ebana, kwanza kwa majina naitwa Wagabi wa Kugusa aka Bishop Smart Boy. Ebana, kwa kwanza tu nataka kuambia kuwapa taarifa hawa wenzetu hawa Simba sijui wanajiita mnyama kweli, kesho ndo tatadhihirisha kwamba yeye ni mnyama, maana tunamchinja hadharani mchana kweupe, anachinjwa tena tunamchinjia shingoni. Sisi ndo wana Palihwengo, wana wa Iringa, Lipuli FC tunaenda kushinda pale ndani ya Samora. Kama uamini wewe ndio utakuwepo na utaangalia sisi tulivyojipanga. Huyu Simba anakaa na pointi tatu tunazichukua mapema, tunaondoka zetu katika nani?
Lakini Paul Nonga hayupo kesho. Paul Nonga.
Haijalishi, sisi pale hatumtegemei mchezaji mmoja, japo kile ni kikosi kikubwa, japo mchango wake tunautambua na tunauthamini katika timu, lakini sisi timu yetu tumejizatiti na kesho tunakuhakikishia tunashinda mbele ya Simba, tunamkalisha pale Samora.
Tujalie majina yako. Simba anasema kesho tatu nyingine.
Lazima kae huyo.
Simba kesho haiwezi kushinda.
Anasema tatu kama aliwafunga Mtibwa.
Hapana, kesho Simba akijitahidi atachukua pointi moja, ila Lipuli kesho tunashinda na tutachukua pointi tatu katika uwanja wa Samora.
Anashindaje? Paul Nonga yupo Darwish Saliboko peke yake katika safu ya ushambuliaji.
Lipuli na kikosi kipana bwana. Nonga asipokuwepo anakuwepo mchezaji mwingine. Cha msingi kesho Lipuli anashinda. Simba akijitahidi atachukua pointi moja.
Mbona kama mashabiki wa Simba wamezidiwa? Mshabiki wa Simba mwingine kumalizia naye yuko wapi hapa? Anza na majina yako mawili. Umewasikia na Paul Wengo wanavyotamba kuelekea mchezo wa kesho, anasema Simba kesho anadondosha pointi katika uwanja wa Samora. Na leo Simba ameonekana kama anaanza kuwa na hofu hofu hata kufanyia mazoezi katika uwanja wa Samora.
Hapana, sisi Simba tuna uhakika sisi kuchukua pointi. Sisi hatuja kucheza mpira, hatuja kuchukua pointi tatu muhimu. Sisi hatuhofii Lipuli. Lipuli wao wanasema mvua ikinyesha wao wanashinda. Sisi tunawaambia hivi, sisi ndio Simba kuu, Simba timu kubwa kubwa kama Nyerere. Tuko hapa kuchukua pointi na sio kucheza mpira. Sasa kuchukua pointi tatu muhimu asubuhi. Sasa toka mpira.
Lakini JKT waliwafunga Taifa goli 1-0 mapema kabisa.
Mpira wao unazunguka blaza, mpira wao unazunguka. Kwa hiyo haijalishi Lipuli au Lipuli si JKT, si watu angalie, sisi tumefuata pointi tatu.
Unaweza kesho kazunguka kwa Lipuli mkafungwa. Sasa mpira unazunguka.
Haiwezekani, tuweke pesa basi kama inawezekana.
Khalid Msabaha ni mashabiki wa soka mashine tatu maeneo ya Iringa haya wakiweza kuleta tambo zao kuelekea mchezo wa kesho. Kama una swali la kuniuliza naweza nikalijibu.
Asante sana Hosea Mchopa, basi na kila la heri kuelekea mechi hiyo.
Nashukuru sana.